Karibu mpenzi msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri, simulizi ya Khatibu. Msimuliaji wako ni mimi, naitwa Salki, au unaweza kuniita Mr. Storyman. Hii ni Mwale Simulizi. Asia naye alikuwa tayari ameshaamka akiwa na uchovu wa hali ya juu, akiwaza ni nini ambacho anaweza kufanya juu ya Khatibu. Mawazo pekee aliyoyapata yalikuwa ni kumtafuta rafiki yake aitwaye Sara kumwomba ushauri. Basi hakutaka kuchelewa, alijiandaa vizuri, kisha safari ilianza kutafuta nyumba ya rafiki yake ambaye anaitwa Sara. Upande wa pili nao Khatibu alishaamka, yuko zake jikoni anapika kuandalia chakula mama pamoja na ndugu yake Sere. Wakati anaendelea kupika, mdogo wake alikuja kumwita kumpasha taarifa ya wito. Kaka, unaitwa na mama. Haya sawa, nimesikia. Namaliza kupika hapa nakuja. Basi Khatibu alipomaliza shughuli zake, aliandaa chakula kupasha tumbo asubuhi hiyo. Baada ya kukamilisha mlo wao, mdogo wake akaelekea nje kuosha vyombo. Yeye na mama yake wakapata wasaha wa kuzungumza. Khatibu na mama, mwanangu, leo kuna kitu nahitaji kukwambia. Kimekaa kwenye moyo wangu muda mrefu. Natamani kusema kabla sijaiaga dunia. Hapana mama, usiseme hivyo. Siku zote nakukataza kuhusu kujiombea vibaya. Sawa mwanangu, lakini ukweli ndio huo. Sisi sote tutakufa. Mwanangu, umeshakuwa mkubwa sasa. Unahitajika kuwa na familia. Nahitaji uoe, nimuone mjukuu wangu kabla sijafa. Nioe? Aliuliza Khatibu kwa mshangao mkubwa. Asia naye alikuwa anajisogeza taratibu asubuhi hiyo kuitafuta nyumba ya shoga yake aitwaye Sara. Huku nako mpango wa Jamari siku iliyopita ulikuwa umeferi. Siku hii ilibidi wakutane na Nadia ili waweze kuzungumza ya kwao. Makutanoni walipokutana Nadia na Jamal, basi mazungumzo yalizidi kuendelea. Haya kipenzi, nieleze kinachokusibu, alisema Jamal kumwambia Nadia ambaye kwa wakati huu alikuwa ametawaliwa na aibu mwili mzima. Baby, kuna mtu ananisumbua. Nani anakusumbua tena mpenzi wangu? Jamal anamsogelea na kumkumbatia kwa kutumia mkono wake. Si mwingine, ni yule yule rafiki yako Khatibu. Bado anaendelea kunisumbua. Mwisho jana nilikutana naye kisimani, akaanza habari zake. Usijali bibi wangu, hana lolote, mshamba tu yule. Sawa, lakini lishughulikie mapema, naogopa asije nibaka bure. Lengo la makutano yao likaishia hapo, wakaagana na kila mtu akaendelea na shughuli zake. Huku nako Asia alishafika kwa Sara, haraka alibisha hodi bila kusita. Asia alimwitikia kutoka uwani alikokuwa anafua nguo zake. Karibu, niko huku uwani. Basi Asia alizunguka nyuma ya nyumba na kumkuta Sara, wakasalimiana na kuendelea na mazungumzo. Mada kuu ilikuwa ni lengo la Asia kwa Khatibu, na hapa amefuata ushauri kwa rafiki yake amshauri ni nini ambacho anaweza kufanya ili aweze kumpata Khatibu. Shoga yangu, hebu niambie, alisema Sara kumwambia shoga yake aitwa Asia. Shoga, kuna jambo limenikaa hapa, yaani siri silali kabisa, yaani nakuwa na mawazo hatari. We, usiniambie jambo gani tena hilo? We hujui nawe?
Si kuhusu yule Khatibu muuza maji? Kumbe, kwani bado hujampata tu? Ndiyo shoga yangu, jana tu hapo nilitaka kumpa utamu. Tulikuwa sebleni, nikamfungia mlango, nikataka kumweleza hisia zangu, lakini akanifokea vibaya. Sijui nafanya nini hapa. Naomba unishauri shosti yangu. Kwanza pole, ila mimi naona tufikirie plan B. Plan B? Aliuliza Asia kupata majibu kamili. Tukiachana na hapo, upande mwingine anaonekana mdogo wake Khatibu akiwa na mwenzake barabarani wanakimbizana. Si unajua tena michezo ya kitoto, mkitumwa dukani ni michezo ya kukimbizana tu. Basi wakaendelea na michezo yao. Walipofika karibu na dukani, ilibidi waulizane kuhusu walichoagizwa. Oi, tumeagizwa nini vile? Mimi nakumbuka tumeagizwa mchele, maharage na panado. Mafuta je, nayo si tumetumwa? Ndiyo tumetumwa. Sawa, hebu nitoe pesa tuzihesabu. Sele anazama mfukoni kutazama pesa aliyopatiwa na kaka yake, lakini alipoangaza mfukoni kwake hakukuta chochote kile. Basi iliwalazimu waanze kuitafuta hela haraka, kwa maana alijua ni kipigo tu ambacho kitaenda kufuata hapo. Walitafuta sana pesa bila mafanikio. Wakati huo huo, maongezi ya Sara na rafiki yake Asia yalifikia tamati, na Asia akaaga ili kuweza kuondoka. Wakati wao wanaendelea kutafuta pesa yao, huku upande wa pili maongezi yalizidi kutamaraki. Asia na Sara walizidi kupeana ushauri wa hapa na pale kuona ni namna gani waweza kumweka Khatibu mtegoni. Ndiyo plan B. Sasa inabidi ujishobokeshe katika familia yake. Pesa si unazo? Tumia pesa zako kuiteka akili yake. Msaidie mama yake, hapo utaweza kumpata Khatibu, kwa maana anampenda sana mama yake. Ndipo udhaifu wake ulipo. Sara alitoa ushauri wake kumwambia rafiki yake, asante sana shoga yangu, nashukuru sana kwa ushauri wako. Acha niwahi nyumbani nikashughulikia mambo ya usafi. Si unajua tena nimetoka bila kufanya chochote. Sawa, wewe nenda, mimi leo hata sikusindikizi, nimetoka tayari. Basi wakati Asia anaelekea nyumbani kwake, njiani alikutana na watoto wanahangaika kuitafuta pesa. Ilibidi waulize ni nini ambacho wanakitafuta. Watoto bila kusita wakaeleza zinalowasibu. Basi Asia akaamua kuwasaidia, lakini alipowatazama vizuri ndipo alipogundua mmojawapo ni mdogo wake Khatibu. Akaamua kuitumia fursa, maana alishawahi kumuona na Khatibu siku kadhaa nyuma, walikuja nyumbani kwake kuuza maji. Hivyo basi akamwambia waende dukani, wakirudi wapite nyumbani kwake, kuna mzigo ambao alikuwa anahitaji kuwapatia ili waweze kumfikishia Khatibu. Watoto hawakuwa na ajizi, walifuata maelekezo ya Asia. Asia haraka aliwahi nyumbani kwake, akachukua kalamu na karatasi haraka haraka kuandika ujumbe. Dakika za kuhesabu tu alimaliza kuandaa ujumbe wake, akafunga vizuri kuwasubiri watoto wafike ili akabidhi barua hiyo. Watoto nao hawakuchelewa, walikuja katika muda ambao stahiki kabisa. Basi bwana, watoto wakakabidhiwa mzigo wao, wakaelekea nyumbani. Nyumbani kwa kina Khatibu sasa. Anaonekana Khatibu akiwa anashughulikia kuitengeneza baiskeli yake, huku akijiongelesha maneno mwenyewe ya hapa na pale. Yaani kwa maana baiskeli ilikuwa inamsumbua hatari kiasi ambacho alikuwa anaigomea tu. Wakati anaendelea na mazungumzo yake, kwa mbali anaonekana Sela anakuja akiwa na rafiki yake. Alipofika karibu alimuita kaka yake. Khatibu aliitika. Sele bila kusita aliwasilisha mzigo aliotumwa na Asia na kumweleza kuwa mtu huyo ndiye aliyempatia. Khatibu akamruhusu mdogo wake aendelee na shughuli zake. Baiskeli ilikuwa chungu kwa wakati huo. Alitafuta sehemu akakaa kusoma ujumbe ulioandikwa. Alipofungua tu mwanzoni alikutana na bahasha. Alipofungua tu mwanzoni katika bahasha aliyokabidhiwa na mdogo wake, alikutana na noti kadhaa za shilingi 10,000. Alizichukua na kuzifutika mfukoni. Basi alifungua zaidi na hapo ndipo alipokutana na ujumbe mzito. Hello Khatibu, natumai uko salama.
Na una amani katika maisha yako. Kwa upande wangu siko sawa kabisa. Tangu ile siku naanza kukuona kwa mboni za macho yangu. Kwa hakika uliutesa sana moyo wangu. Sina furaha hata kidogo kwa sababu yako. Moyo wangu umekuchagua wewe pekee. Sioni wala sisikii. Kutwa naliwaza penzi lako. Khatibu, nahitaji sana penzi lako na kuhitaji wewe uwe mume wangu kabisa. Usijali kuhusu ndoa yangu, muda wote naweza kuvunjika. Nakupenda sana zaidi ya sana kipenzi changu. Nipe nafasi hata kidogo katika moyo wako. Pia nikuahidi kitu kimoja, pindi utapokuwa umekubali kuwa na mimi, basi sahau kuhusu ugonjwa wa mama yako, kwa maana nishafuatilia kuhusu matibabu yake. Nina hakika atapona. Ni mimi nikupendaye kwa dhati, Asia. Khatibu baada ya kusoma barua hii alijikuta akidondosha chini. Mawazo mazito yalimtawala kichwani mwake. Baada ya muda aliokota ile barua na kuiweka kwenye ile bahasha ambayo ilikuja nayo. Maisha yaliendelea, bado Khatibu anawaza kuhusu barua ya Asia. Haelewi nini ambacho anaweza kumjibu, kwa maana ni mke wa mtu na kwa nini anamtaka yeye tena, anahitaji ndoa kabisa. Upande mwingine anaonekana Jamali katika moja kati ya mti amejibana, anamsubiri Nadia. Kwa mbali Nadia alikuwa anasogea taratibu kuwasili eneo hilo. Nadia aliwasili na kumkumbatia Jamal, lakini ghafla walifumaniwa na Khatibu. Wote waliachiana na kushangaa. Nadia, nini unaniita? Unanijua mimi? Hebu pita na zako kabla hatujaharibiana siku asubuhi hii. Khatibu anasogea karibu na kuanza kuzungumza. Jamal, Jamal, sikuwaza hata siku moja kama unaweza kuwa msaliti kiasi hiki. Nilikuamini nikakuona kama rafiki na mshauri wangu, lakini haya ndo malipo yangu. Eti Jamal, Jamal. Oya mzee wangu, unashangaa nini sasa? Nadia ni mpenzi wangu, elewa basi. Kama mtu akupendi akupendi tu. Sawa, nafurahi kwa kunijuza ukweli. Nifahamu sasa yale yalikuwa yananiumiza moyo wangu. Nadia, nashukuru umenifunza jambo. Hapa ndio naamini kuwa mapenzi hayalazimishi. Sawa, endeleeni na mambo yenu na mimi ache niendelee na zangu, ila kwa hakika maumivu ninayoyapitia iko siku na nyinyi yatawakuta. Taratibu Khatibu anapanda baiskeli yake na kuanza kuondoka huku akijifuta machozi kutoka kwenye macho yake. Nadia na Jamal wanaishia kumtazama tu jinsi jamaa anavyoondoka kwa unyonge na upole kabisa. Nadia kwa mbali huruma alianza kumwingia, alijikuta anamshangaa zaidi. Jamal anamshtua. Nadia, we Nadia, vipi? Mbona unamshangaa sana? Au unampenda? Hapana kipenzi, mimi siwezi kumfikiria kichaa kama yule. Kama unampenda sema. Yaani wewe huna dogo, yaani jambo kidogo tu umeanza kulikuza, alafu leo naenda kulala kwako. Hapo uhakika sasa, alisema Jamal kuweka msisitizo kufurahia jambo hilo ambalo alikuwa akielezwa na kipenzi chake Nadia. Kwa hakika mapenzi yalikuwa ni mubashara, mapenzi yalinoga hatari, ni kama sukari ambayo imechanganywa kwenye asali, yaani penzi lilikuwa tamu.
E bwana, tukutane katika sehemu ambayo inafuata. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho katika sehemu hii. Langu jina naitwa Salki au unaweza kuniita Mr. Stallman. Nikukumbushe kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata simulizi zetu. Bye bye.